Kwa mfumo wa mziki wetu ulivyokuwa umeanza huko na namna ambavyo vitu vinaenda, mi am pretty sure KGT sasa hivi ana uwezo wa kuchukua michuzi ya ngoma kama ngoma nyingi ambazo alizitengeneza huko nyuma kwa msanii yeyote, trust me.
Kabisa kabisa, sana sana sana, yoyote. Unakumbuka siku moja Master aliandika kama utani, alisema siku nikianza kudai michuzi yangu nyie jamaa tutakimbizana.
Kwa sababu unajua ni nini? Sawa, tunasema kukuwa na maandishi yoyote, lakini mbona hizo site ni zipo?
Yeah.
Yaani we unaruka vipi kwamba bwana sisi ndo tumeanza Bongo hakukuwa na mifumo hiyo?
Zipo.
Nilikulipia kodi.
Una ushahidi gani ulilipia kodi wewe?
Ah, na wewe una shahidi gani kama ile ngoma tuliandika?
Sign tune yangu ipo.
Sentune ipo pale.
Kuwa na sign tune sio shida.
Ile ni tuni ya biashara, ile ndo brand yenyewe sasa.
Sasa yani sign tune ni trademark, ni ya kwangu
Itoe.
Yeah.
mimi.
Itoe kaka.
Hapana, sio swala kuitoa, ipo ishauza kwenye ngoma zako.
Sio kutoa. Yeah.
The same Barnaba alisema hata hao waandishi wa nyimbo, issue ya waandishi ugumu wake unakujaje? Hakuna sign tune ya mwandishi kwamba mimi nilikumwandikia Nandy, mimi Nandy naweza nikaruka hii ngoma hujaniandikia wewe, una sehemu ya kunishtaki.
Hakika. Hujaniandikia wewe. Yeah.
Lakini kwa producer, brother trust me, KGT, yani mimi hapa mimi naweza nikampeleka hata kwa mwanasheria akasaidiwa.
Yaani ile trademark ipo. Yeah. Ana uwezo wa kupata mikonja yake.
Yule pale ngoma zote za Alikiba ambazo zinaingiza pesa, albamu yote ana haki zake na anatakiwa apate hela mpaka anakufa.
Yeah. Albamu yote ya Cinderella hiyo. Sana. Bwana huyu mtu apate pesa zake.
Yaani kama KGT analia njaa, ni yeye tukaamua apewe hela yake.
Apate, apewe chake. Yeah.
Haiwezekani KGT amekuja hapa mara ya mwisho ile rafiki yangu, mimi najisikia vibaya na mimi nilikuwa najisikia vibaya kaka.
Bro, nafanya naye interview naumia, sio siri kaka.
Hatuongei kwa ubaya, lakini KGT anavaaje ndala kwa kipindi hiki cha sasa hivi kaka?
Ndio ukweli.